Wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah almujibu likulli sa'il التائب على العباد فليس بينه وبين العباد حائل جعل ما على الأرض زينة لها وكل نعم لا محالة زائل حذر الناس من الشيطان وللشيطان منافذ وحبائل فمن أسلم وجهه لله فذلك الكيس العاقل ومن استسلم هواه فذاك الضال الغافل. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحابته ومن تبعهم من يومنا hadha ila yaumiddin, amma ba'd. Kwanza naihusia nafsi yangu, vile vile kuzihusieni nafsi zenu kwa kushikamana na maamrisho ya Allah tabaraka wa taala na kujiepusha kwa yale yote aliyotuharamishia na kutukataza Allah tabaraka wa taala. Maashara almuslimin, kama la yakhfa alaina, kama ambavyo kwamba haifichiki kwetu sisi, pamoja na ikhtilaf zilizoko baina ya ahlul ilmi ya tukio la al-Isra wal Mi'raj. Kuna wale ambao kwamba walisema ilitokea Rabiul Awwal, kuna wale waliosema ilitokea katika Rabiul Thani, kuna wale waliosema imetokea katika mwezi wa Rajab, na sisi sana ambao kwamba ni kauli mashuhur baina nnas ni kwamba ilitokea tukio kama hili katika mwezi huu mtukufu wa Rajab. Ama alhasil, kama ahlul ilmi wanavyotuambia, vyovyote itakavyokuwa ni kwamba ni tukio ambalo lilitokea moja katika hizi kauli ambazo kwamba ulama wanazozitegemea. Mwisho kabisa ulama wanasema ni kwamba lilitokea tukio kama hili, basi ikiwa ni katika mwezi huu wa Rajab tarehe 27, 26 kuamkia 27, au ikiwa ni katika siku nyingine, lakini sisi tueleza kama tukio ambalo li mojawapo ya matukio yaliyotokea kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Na sisi biidhnillah wa bimashiatillahi tutaeleza baadhi, hatutaeleza kisa chote sababu ya muda, kwa sababu pia tushasikia sana kisa kama hichi kikisomwa. Sisi tutaeleza tu baadhi ya durus, baadhi ya masomo ambayo tutakayoyapata au tunayoyapata au ambayo twafaa tujifundishe katika kisa kama hichi cha Al-Isra wal Mi'raj. Ndugu zangu Waislamu, hichi ni kisa ambacho kwamba au hii ni safari ambayo kwamba lau Muislamu ataikataa basi huyu atatoka katika Uislamu, kwa sababu Allah tabaraka wa taala kutaka kuthibitisha muujiza kama hii au muujiza kama huu, akateremsha sura mzima akaita Suratu Al-Isra. Akianza Allah tabaraka wa taala baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, subhanalladhi asra bi'abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawlahu. Kwa nini? Linuriyahu min ayatina innahu huwa as-sami'ul basir. Allah tabaraka wa taala ameteremsha sura mzima na akaita Suratu Al-Isra kutaka kuthibitisha na kuwaikinishia wanadamu kwamba jambo kama hili au tukio kama hili limetokea, na bali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akateremsha sura mzima akieleza habari ya yale ambayo kwamba yaliyotokea katika safari kama hii ya Al-Isra wal Mi'raj. Kwa hivyo Suratu Al-Isra imeeleza safari ya kutoka min al-Masjid al-Aqsa, min al-Masjid al-Haram ila al-Masjid al-Aqsa. Kisha katika maudhi'u thani kama ahlul ilmi wanavyotuambia ni katika Suratu An-Najmi. Allah tabaraka wa taala alivyokuwa akieleza wan-najmi idha hawa ma dhalla sahibukum wa ma ghawa wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha Ma zagha al-basaru wa ma tagha laqad ra'ahu min ayati rabbihil kubra, mpaka mwisho wa sura kama hii. Allah tabaraka wa taala anaeleza yale ambayo kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam alikwenda kuyaona kule mbinguni. Kwa hivyo suratu Al-Isra imeeleza safari ya chini na suratu An-Najmi imeeleza safari ya juu ambayo kwamba ni safari inayoitwa au inayojulikana kama Al-Mi'raj. Ndugu zangu Waislamu, kama hadithi ambayo kwamba iko katika Bukhari na Muslim, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam anasema, nilipokuwa baina yaqdha wa naum, baina kwamba ni kama niko katika usingizi na ni kama niko macho, akanijia mimi mwenye kunijia ambaye kwamba ni Jibril alayhi salatu wasalam, akamchukua Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam akampeleka mpaka katika Masjid al-Haram na akampasua kifua chake na akaita au akaitisha maji ambayo kwamba yaliyotiwa katika bakuli la dhahabu ili kuweza kusafisha mwili wake. Hapa maashara almuslimin, ndio tunaanza nuktatul intilaq. Tunaanza hapa, tusikilizeni kwa makini ili mimi na wewe tuweze kufaidika na kisa kama hichi ambacho kwamba kilichosajiliwa ndani ya Al-Qur'anul Karim. Ibn al-Hajar rahimahullah anasema ni kwa nini Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam jambo la kwanza kabla ya hii ni safari kuanza aende apasuliwe kifua chake kisha kisafishwe. Kama tunavyojua katika tarikh, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam alipasuliwa kifua chake mara tatu kusafishwa moyo wake. Sehemu ya kwanza ni wakati inda tufula, wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa mdogo, akiwa kwa Halimatu Saadia, akiwa na ndugu yake Uthman bin Mad'un. Baada ya kuwa walikuwa wamekwenda kuchunga, akajiwa na Jibril alayhi salatu wasalam, na akalitawalia jambo kama hili, akapasuliwa kifua chake na ukatolewa moyo wake ukasafishwa. Hapo takriban ulama wanatuambia Mtume alikuwa akiwa na miaka 4, ukasafishwa moyo wake kisha ukarudishwa na akarudi sawasawa kama alivyokuwa. Ndugu yake Uthman bin Mad'un alipoliona tukio kama hili, alikimbia mbio kwa mamake ambaye kwamba ni Halima Saadia, akamwambia yule ndugu wangu wa Kikureshi alikuja mtu na akampasua na akafanya kadha na kadha. Halima akatoka mbio, kwa sababu alikuwa ni watoto wadogo, hawaendi mbali na wale mifugo. Alipokuja akashtuka sana Halima, akamshika, lakini akimwangalia cha ajabu ni kwamba hakuona kitu chochote ambacho kwamba kinachoonesha kwamba kweli amepasuliwa, hakuna alama yoyote. Akaingiwa na hofu, ikiwa huyu ni mtoto wa watu, sije kabla labda ni mashetani majini. Na ilikuwa aliomba kwa mama yake akae naye, baada alikuwa amemnyonyesha miaka 2, kisha akaomba aendelee kukaa naye kwa zile baraka na neema alizoona kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini aliposikia tukio hili, ilikuwa tayari ishapita miaka 2 ya kumnyonyesha na miaka 2 mingine ya ziada, akawa ni miaka 4, akaamua amregesha. Alipomregesha Amina mamake Mtume akamuuliza, mbona umemregesha kwa haraka na uliomba sana, ulitaradhilia sana, ulilalamika sana utaka kukaa naye, mbona umekaa naye tu miaka 2 na ukamregesha? Mwambia kuna kitu. Mwambia hapana, lazima kuna kitu. Akamueleza lile tukio, akaambia usiwe na shaka, huyu mtoto wangu nilipomzaa mwenyewe niliona maajabu mengi, kwa hivyo sina hofu yoyote. Kwa hivyo hii ni sehemu ya kwanza hapo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alipasuliwa kifua chake na kusafisha. Hapo ulama wanatuambia Allah tabaraka wa taala hikma yake ya kufanya tukio kama hili, kumpasua kifua chake akiwa na miaka 4, ili kusudi kumhifadhi na nazaghat minashaitan, kumhifadhi na upotevu wa shaitan, ili tufula yake, udogo wake, akiinukia ainukie ni utoto ambao kwamba tofauti na watu wengine. Na sehemu ya pili, Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kupata utume akapasuliwa tena. Hapo ulama wanasema Allah tabaraka wa taala alimpasua mtume kifua chake na kumsafisha ili kumsafisha moyo wake, kumwandaa kwa wahi ambayo kwamba atakaupokea na maamrisho ambayo kwamba atakayopokea kutoka kwa Allah tabaraka wa taala.
Na sehemu ya tatu ni hii ni sehemu au ni wakati wa safari ya al-Isra wal Mi'raj. Ulama rahimahumullah wanatuambia, au Ibn al-Hajar anatuambia hapa, Allah tabaraka wa taala alikisafisha kifua chake kwa sababu alijua jambo la kwanza, anapokwenda atapambana na mambo ambayo kwamba si ya kawaida, atapambana na mambo ya maajabu. Na jambo la pili ambalo kwamba ndiyo kubwa zaidi ni kwamba ayuaenda kuzungumza na Mola wake. Kwa hivyo Allah tabaraka wa taala anamuandaa kwa kumsafisha moyo wake ili yale atakayoyazungumza na Allah tabaraka wa taala aweze kuyafahamu na kuyaelewa. Na baadhi ya ahlul ilmu wanatuambia kuoshwa au kusafisha Mtume sallallahu alaihi wasallam moyo wake mara tatu, hii ni ukamilifu wa tahara kama Mtume sallallahu alaihi wasallam anapotufundisha, eh? Tukitawadhi tunafaa tuoshe mkono mara ngapi? Mara tatu. Kichwa mara ngapi? Mara tatu. Kwa hivyo Allah tabaraka wa taala yuwatuthibitishia sisi na kumthibitishia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba ukamilifu wa tahara ni mara ngapi? Ni mara tatu. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamsafisha Mtume sallallahu alaihi wasallam kifua chake. Ndugu zangu Waislamu, isitoshe hapa ama isikomee hapa kwamba haya ni mambo yanahusiana na nani? Na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sasa mimi na wewe tunafaidika nini? Kitu kikubwa ambacho kwamba twafaa tuelimike nacho na kitu kikubwa ambacho kwamba twafaa tutoke nacho ni kwamba haiwezekani kwa mwanadamu yoyote, kwa Muislamu yoyote kuweza kupanda na kufika katika martaba kubwa na martaba ambayo kwamba atakayoridhia Allah tabaraka wa taala ikiwa kifua chake si safi, ikiwa una hasad, ikiwa una hiqdi, ukiwa una bughdha, una chochote katika amradhul qulub, ikiwa una moja katika ndani ya moyo wako, basi bado wewe hauwezi kupata ladhatul munajat, hauwezi kupata ladha wakati unaposwali, unapozungumza na Allah tabaraka wa taala, itakuwa ni kama jambo la kawaida la mazoea sana, wala hauna ladha yote, hauna istishari yote. Ndio wale ahlul ilmi walikuwa wacha Mungu, alarifuna billahi, walikuwa mtu akisimama katika swala, kabla hajaingia katika swala anamwambia Mwenyezi Mungu, Allahumma la tahrimni ladhata munajatika bima'siyatin ma indi, ewe Mola usininyime ladha ya kuzungumza na wewe kwa sababu ya yale madhambi ambayo kwamba mimi nilionayo. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, hapa tunapata fundisho kubwa ya kwamba tujitahidini sana katika maisha yetu kuweza kusafisha mioyo yetu, ndiyo tutaweza kufika katika martaba ya juu. Isitosheleze ya kwamba ama haitutoshelezi mimi na wewe ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema inna Allaha la yanzur ila suwarikum wala ila ajsamikum walakin yanzur ila qulubikum. Allah sehemu anayotazama ni moyo. Kwa hivyo maashara almuslimin, kabla ya safari ya al-Isra wal Mi'raj, Allah tabaraka wa taala anasafisha na kutakasa moyo wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kama alivyotuambia Mwenyezi Mungu, lakad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, yeye Mtume ndio kiigizo chema kama alivyosafishwa na Mola wake. Na basi na mimi na wewe tujitahidi kuweza kuitakasa na kuisafisha mioyo yetu na kutokamana na amradhi alqulubi ya aina yoyote. Kwa hivyo baada ya hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema utitu bil buraq, nikaletewa buraq. Na akasema wa huwa dabatun, naye ni mnyama ambaye kwamba ni chini ya farasi, ni juu kidogo ya punda, ni chini kidogo ya farasi, kama vile mnyama ambaye kwamba labda punda na farasi wakipandana, ule mnyama atakayetoka ndiyo ambaye kwamba ni kama mfano kama huo, si kama farasi wala si mdogo kama nani, si mdogo kama punda. Maashara almuslimin, kwa nini Mtume sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam atueleze hivi kwamba aliletewa buraka? Hapa inaonesha wazi na kutufahamisha wazi mimi na wewe ya kwamba safari ya al-Isra wal Mi'raj ilikuwa kana bil jasadi wa birruhi. Hii inatuonesha wazi ilikuwa ni safari ya nini? Ya kiroho na kiwiliwili, si safari ya kinini, ya kiroho peke yake. Kwa sababu kama ni safari ya kiroho peke yake, kwa nini aletwe buraki? Wakazi gani buraka abebe roho ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam? Hapana, hii ni kuonesha wazi kwamba hii safari ilikuwa ni kiwiliwili kama kiwiliwili na roho kama roho. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaenda katika safarini kwa roho na kiwiliwili.
Bal ahlul ilmi wanasema ya kuthibitisha kabisa kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam safari kama hii alienda kiroho na kimwili ni wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam alipowaeleza Makureshi kwamba nilipelekwa na walipokataa. Ahlul ilmi wanasema kama ingelikuwa ni safari ya kiroho Makureshi hawangelikataa, kwa sababu wanajua alamul arwah, wanajua ulimwengu wa kiroho uko tofauti, lakini kilichowafanya wakatae ni kwamba walikubali kwamba mtume alikuwa ameenda nini kiroho na kimwili, ndio kaona kwamba ikiwa sisi tunakwenda siku 40 na siku 40 tuna mwezi mmoja tunakwenda mwezi mmoja tunarudi, miezi miwili, iweje wewe leo uende kwa usiku mmoja peke yake kisha na urudi kwetu sisi? Haiwezekani. Kwa hivyo maashara almuslimin, pale Mtume sallallahu alaihi wasallam asema nilipoletewa buraki, ni kuonesha wazi ya kwamba safari kama hii ilikuwa ni safari ya kiroho na kimwili, kwa sababu ndiyo yale yote aliyoyaona Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam na kuwathibitishia kwamba msafara fulani utakuja siku fulani, walikosa kitu chao, nilikuwa nasikia kiu nikachukua maji yao nikanywa, watakapokuja waulizeni. Haya yote yanathibitisha na kuonesha kwamba safari kama hii ni safari ambayo iliyopatikana kwa kiroho na iliyopatikana kwa kimwili. Maashara almuslimin, katika faida nyingine ambayo kwamba tunayoipata katika safari hii ya al-Isra wal Mi'raj ni as-sadaqatul haqiqiyatun mabadi'un wa mawaqifun, ya kwamba katika safari kama hii ya al-Isra wal Mi'raj inatuonesha kwamba urafiki wa ukweli au rafiki wa kweli ni yule rafiki ambaye atakayekuunga na kukushika wakati wowote na hali yoyote. Sasa hata wewe pia jiangalie nafsi yako, yule ambaye kwamba unaedai na kusema kwamba huyu ni rafiki yangu, angalia wakati atakapopatikana na matatizo ni vipi hali yako inakuwa. Wakati lau itatangaa au atasingiziwa juu ya jambo fulani, vipi msimamo wako na lile jambo ambalo kwamba atakalolisingiziwa? Hapo sasa ndio utakuja kupata kipimo kamili kwamba kweli wewe ni rafiki wa kweli wa huyu au si rafiki wa kweli wa huyu. Angalia kama ulama rahimahumullah wanatuambia, fahinama aada an-nabiy sallallahu alayhi wasallam min rihlati al-Isra wal Mi'raj wa qassa ala Quraish ma hadatha sawa intalaqa nafarun minhum ila Abi Bakr radhiyallahu anhu yasalunahu an mawqifihi min al-khabar. Mtume sallallahu alayhi wasallam kama hadithi zilivyokuja, alipotoka baada ya safari ya Isra wal Mi'raj akawa amekaa katika al-Kaaba, akawa kama ni mtu ameshangaa, ni kama mtu vile amezubaa. Akaja Abu Jahal akamwambia, hebu niambie baba, leo kuna jipya lolote? Niambie kuna lolote ambalo kwamba umeelezwa? Akamwambia ndio, bismillah, hebu nieleze. Akamweleza kwamba nilipelekwa na nikarudishwa Baitul Maqdis. Hakumweleza habari za mbinguni. Akamwambia, la, wajisikia baba unachokizungumza ama wazungumza tu kwa tuko mimi na wewe? Je, nikiita watu wako utawaeleza yale ambayo kwamba nieleza mimi? Akamwambia ndio, nitawaeleza. Wakaitwa watu na Mtume sallallahu alaihi wasallam akaeleza vile vile ambavyo kwamba alivyomueleza Abu Jahal. Sasa kuna watu ambao kwamba walikuwa wanajua kwamba Sayyidina Abu Bakar yeye ni mtu rafiki sana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam, ni mtu hampingi Mtume. Wakaona sasa hili ndiyo jambo pekee la kumfanya Sayyidina Abu Bakar kuweza kumkataa Mtume na kumpinga Mtume kwa yale yake ambayo kwamba anayoyadai. Wakaenda kwa Sayyidina Abu Bakar wakamwambia, je, umesikia habari za rafiki yako? Ha, bismillah, kunani? Amesema kadha na kadha na kadha. Sikiliza jibu la Sayyidina Abu Bakar kama ahlul ilmi wanapotambia. Alisema faqala lahum, Sayyidina Abu Bakar akamwambia, la in kana qala dhalika, la in kana qala dhalika, lau ikiwa ni kweli, kwa sababu aliogopa wasije Makureshi kawa wanamsingizia nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu yeye hakumsikia kwa masikio yake akieleza habarini. Anasema la in kana qala dhalika, ikiwa hayo mnayoyazungumza ni kweli amesema, sawa, laqad sadaqa, amesema ukweli. Asema fataajabu, wakashangaa sana watu. Waqalu atusaddiquhu annahu dhahaba al-laylata ila baiti al-muqaddasi wajaa qabla an yusbiha, hivi wakubali kwamba Usiku alienda na kabla ya alfajiri akarudi, wakubali habari kama hizi? Akasema faqala naam, ndiyo. Inni wallahi, hakika yangu mimi la usaddiquhu, nitaweza kumsadikisha na kumkubalia, fima huwa abadu min dhalika, makubwa zaidi hata ya hayo. Achana na hayo, hayo ni kidogo sana, hata akizungumza zaidi ya hayo mimi nitakubali. Asema usaddiquhu bi khabari samai fi ghadwatin au rawhatin, wallahi mimi nitamkubalia hata kiwa atanambia kwamba jioni ameenda sawa, kabla ya asubuhi akarudi, au asubuhi ameenda kabla ya jioni akarudi, yani ameenda mbinguni, la usaddiqu, wallahi nitamkubalia. Maashara almuslimin, hapa kuna nukta mwanzo muhimu sana kabla tujaeleza haya mambo ya Sayyidina Abubakar. Ulama wanatuambia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam alipoeleza habari ya al-Isra wal Mi'raj, kuna wale waliosikiliza ambao kwamba kanu mu'minina, walikuwa tayari ni Waislamu, lakini ni dhuafaul iman, ni madhaifu wa nini? Wa iman. Wakamsikiliza wakamwambia Muhammad, wallahi ilikuwa tumekukubalia na tumekubali kwamba wewe ulikuwa ni mtume, lakini kwa haya uliyozungumza, basi mimi niko mbali na wewe na kuanzia sasa najitoa katika dini yako. Kwa hivyo maashara almuslimin, kuna watu katika tukio hilo la al-Isra wal Mi'raj, kuna wale ambao kwamba walioritadi kwa sababu ya udhaifu wa imani yao na kwa sababu habari zilikuwa ni zaidi ya akili zao, wakasema sisi hatuko katika Uislamu. Na kuna wale ambao kwamba walikuwa si Waislamu wakasikiliza na wakaambiwa sif lana Baitul Maqdis, hebu tuelezee Baitul Maqdis. Rawi alhadith anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam akashangazwa sana, akashtuka yani kidogo kwa sababu yeye alienda na akafanya nini? Hakuhesabu. Aliambia hebu tuambie Baitul Maqdis ina milango mingapi? Ina madirisha mangapi? Mlango gani waitwaje na uko wapi na uko wapi na uko wapi na uko wapi? Ataeleza vipi? Na mtu ameenda usiku na akarudi, wala hakuangalia. Mtume sallallahu alaihi wasallam kidogo akaanza kushangaa. Pale pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamletea mbele msikiti, akaanza kuambia kuna mlango kadha, waitwa kadha, watoke sehemu kadha, na akaeleza mpaka mwisho. Kuna wale wasema basi kama kweli umeenda na ukarudi na umeona haya yote, basi ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu annaka rasulullah, wakakubalia. Na kuna wale ambao kwamba walikataa. Sasa hapa ndugu zangu Waislamu, tunachojifundisha, sikilizeni vizuri, tunachojifundisha sisi kama Waislamu na kama wanavyotuambia wenye kutuambia, kallimu nasa biqadri uqulihim, zungumza na watu kiasi cha akili zao. Bal Sayyidina al-Hasan, kama sijakosea, maana Sayyidina al-Hussein asema inni la aktumu al-ilma jawahirahu, wallahi kuna baadhi za elimu mimi nazificha, sizielezi mbele za watu, wasije watu wakanituhumu ya kwamba mimi ni mtu ambaye kwamba ninayeabudu masanamu. Yani kuna baadhi ya vitu maashara almuslimin, hapa ilikuwa ni amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mtume awaeleze, sawa. Lakini kuna baadhi za ilmu, ndugu zangu Waislamu, ni lazima ukimwona huyu mtu imani yake ni dhaifu, ukimwona huyu mtu Uislamu wake ndiyo hivyo, umeingia jana na juzi, si kila kitu taeleza, sawa. Sisi mambo kwamba ni makhutaba tukiwa tunye kusimama mbele za watu, hata sisi ambao kwamba ni maamumina pia kuna baadhi za vitu kuna mtu usimueleze, nyamaza tu, kwa sababu ataanza kuingiwa na shaka katika Uislamu wake. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, hapa tunajifundisha pia, si kwamba ni kila kitu tutaeleza kila watu, sawa. Ikiwa Sayyidina Abubakar aliweza kukubali habari za Mi'raj ambapo kwamba yeye ameelezwa za Isra, imani yake ilikuwa iko top, iko juu, lakini wengine wameelezwa habari za nini? Za Isra peke yake na wakakufuru au wakaritadi. Kaifa wangeleelezwa habari za Mi'raj? So naangalia, subhanallah, hata sisi hapa tunajifundisha kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume kitu cha kwanza alieleza nini? Hakueleza habari za Mi'raj, alieleza habari za Isra peke yake, kwamba nimetoka Baitu Masjidul Haram mpaka Masjidul Aqsa, bas. Hayo ya Mi'raj aliyoyaongezea ni nani? Sayyidina Abubakar. Kisha baadaye Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaeleza, lakini mwanzo alijua wazi kwamba hawa hata niwaeleze vipi hawezi kunikubalia. Alizungumza kulingamana tu na akili zao vile zilivyo. Kwa hivyo hata na mimi na wewe pia tuzungumzeni na watu kulingamana na akili zao vile zilivyo. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, hapa Sayyidina Abubakar alionesha urafiki wa kweli.
Alionyesha urafiki wa kweli. Kivipi? Ni kwamba alipoelezwa habari ambazo kwamba hata haziingii wapi akilini, kwa sababu ni mtu ambaye kwamba ninayemwamini, mimi namkubalia. Allahumma labda ije kinidhihirikie ni kinyume. Sasa na mimi na wewe twafaa tuwe hivyo. Tuweza tukawa ni watu tumeshikana, tumeshibana. Ngoja usikilize ama usikie tu mtelezo kidogo tu wangu. Sikia, nilijua tu mimi, nilijua kuna atachukua round ile nayo. Kwa namwangalia tu zile vishindo vyake tu, nilijua kuna mahali atafika. Je, si umeona? Sawa, hao ndio marafiki ambao kwamba tuko nao. Hao ndio watu wa karibu tuko nao. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam anapomsifu Sayyidina Abubakar, asema wallahi sijawahi kumlingania yoyote katika Uislamu isipokuwa ilikuwa ana taraddud. Sawa, wacha nifikirie, nitakujibu. Wacha niangalie hizi habari, wacha ni, lakini isipokuwa nani? Illa Abubakar, isipokuwa Sayyidina Abubakar. Sayyidina Abubakar nilivyoeleza kuhusu Uislamu pale pale, nilivyoeleza kwamba yeye ni mtume, Mtume sallallahu alaihi wasallam anaeleza, hakuangalia huku wala huku, pale pale akapiga shahada na akaingia katika Uislamu. Na ilikuwa hakuna mtu Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akimpenda katika maisha yake kama nani? Sayyidina Abubakar. Mtume alipoulizwa man ahabbu nasi ilaika, nani unampenda? Akasema Aisha. Wa minar rijali, na wanaume ni nani? Akasema abuha, babake. Isitosheleze Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa katika ugonjwa na alipoletwa msikitini ikiwa ameshikiliwa huku na huku, sawa, ameletwa msikitini ikiwa ameshikiliwa huku na huku, akapandishwa juu ya mimbar. Aliposikia kwamba watu wana hofu juu yake, akazungumza khutba yake ndefu, kisha akaambia kwamba mimi na nyinyi makutano yetu ni wapi? Inda alhawd, wakati katika birika. Birika ni maji unakunywa kisha unaingia peponi. Asema mauidi yangu na nyinyi ni huko. Sayyidina Abubakar akainuka akasema fidaka abi wa ummi ya Rasulullah. Yani ni kama mtume alikuwa akizungumza tena, alikuwa na hali mzito ya maradhi, kisha Sayyidina Abubakar akamkata katikati ya mazungumzo. Watu wakasikia vibaya sana. Wewe Bakari vipi bwana? Mbona umkata Mtume sallallahu alaihi wasallam akizungumza? Mtume sallallahu alaihi wasallam asema da, mwacheni, mwacheni, mwacheni. Wallahi nawaapia, hakuna yote kati yenu nyinyi hapa msikitini na nje ya msikiti ambaye kwamba aliyetufanyia wema isipokuwa tumemlipa hapa duniani. Hakuna yoyote ambaye kwamba aliyotutendea wema isipokuwa tumemlipa nani? Hapa hapa duniani, illa Abubakar. Wallahi isipokuwa Abubakar. Huyo wema wake atakwenda kulipwa na nani? Na Allah tabaraka. Hamwezi fananisha mtu yoyote baina yenu nyinyi na nani? Na Sayyidina Abubakar. Isitoshe Mtume sallallahu alaihi wasallam alipo maradhi aliposhidadi aliamrisha nani? Alisema mur Abubakar falisalli bin nas, mwambieni Sayyidina Abubakar aswalisha watu. Aisha ambaye kwamba ni binti ya nani? Ya Abubakar, akamwambia Rasulullah, mume wangu Abubakar ni mtu ambaye kwamba apenda kulia sana, hatoweza. Mtume sema bora Abubakar falisalli bin nas. Mpaka Mtume akabadilisha, mimi nasema nini? Nasema Abubakar aswalishe watu, ni amuelewi. Basi hapo Mtume sasa sauti ilipokuwa juu sasa, wakabidi watu wafanye nini? Washuke chini na Sayyidina Abubakar aswalishe, ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hali mbaya. Haitoshelezi kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati akigura alienda akamweleza Sayyidina Abubakar. Sayyidina Aisha anasema wallahi sijawahi kufikiria katika maisha kwamba kuna mtu ambaye kwamba anaweza kulia kwa ajili ya furaha isipokuwa siku nilipomwona babangu Abubakar alipolia, alipojua na Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume akamwambia umirtu bil hijra, nimeamrishwa nigure kutoka Makka kwenda Madina. Sayyidina Abubakar anamuuliza Mtume, as-suhbatu ya Rasulullah, hivi yani kuja kuniambia mimi ni wa kwanza? Kama Sayyidina Aisha anasema Mtume alikuja katika wakati ambao kwamba si wa kawaida Mtume kuja tena, amekuja amejifunika na akiwa haraka haraka katika hali ambayo kwamba si ya kawaida. Anamuuliza suhbatu ya Rasulullah, hii inamaanisha kwamba tutagura pamoja? Akamwambia naam, suhba ya Rasulullah, ya Abubakar, ndio tutagura pamoja. Ni kwamba ni nani alimchagua gure naye? Ni Allah tabaraka wa taala. Sayyidina Abubakar hakuweza kuvumilia, akalia. Sayyidina Aisha anasema sijawahi kuona mtu wala sijawahi kufikiria katika maisha yangu kwamba kuna mtu ambaye kwamba anaweza kulia kwa ajili ya furaha isipokuwa nilipomwona nani? Nilipomwona babangu Abubakar. Kwa hivyo maashara almuslimin, hapa tunaona katika kisa kama hichi ya kwamba urafiki au rafiki wa kweli ni yule ambaye kwamba atakayepambana na kukaa na wewe wakati wa hali yoyote ile itakayokuwa, asikie chochote atakachosikia, lakini anabakia na wewe. Vile vile ndugu zangu Waislamu, tunajifundisha katika kisa kama hichi alfahishatu. Sikiliza vizuri, alfahishatu sababu lintishari alamradhi, machafu ndiyo sababu ya kuenea maradhi na mabalaa ambapo kwamba haya tuko nayo leo. Tunasikia sijui kuna kansa, kuna kansa ya kizazi, kuna sijui kansa ya Kifua, sijui kuna kansa ya koo, kuna maradhi ambayo kwamba hatujawahi kuyasikia kabisa wakati wa wazee wetu au wale ambao kwamba waliotangulia, ni kwa sababu ya machafu ambayo kwamba yanayoenea katika ulimwengu. Na haya yanaeleka, yanapatikana wapi? Ni pale Abi Sa'id al-Khudri anasema fi hadithi al-Isra, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema thumma madaitu huniyatan fa idha bi unasin alaiha lahmun mushrahun laysa yuqarribuhu ahadun wa idha ana bi unasin alaiha lahmun qad urhiya wa natina indaha unasun yakuluna minha. Sa'id ibn al-Khudri radhiyallahu anhu anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, wakati nilikuwa nimechukua step kidogo, nimetembea katika safari, mara nikakuta kuna watu ambao kwamba wameweka nyama zao nzuri safi, zimeiva vizuri, zina harufu mzuri, lakini hakuna hata mmoja anayepeleka mkono kula nyama kama ile. Asema nikisonga mbele nikakuta na watu ambao kwamba wako na sufuria wametia nyama ambazo kwamba zilizooza zinazonuka, na cha ajabu ni kwamba watu wanakimbilia haswa kuzile zile nyama. Nikashangaa sana, nikashangazwa sana, hao ni watu wa aina gani? Mbona wanapumbavu kiasi hichi? Asema nikamuuliza Jibril, hao ni watu wa aina gani? Ya Jibril, man haula? Akasema qaumun min ummatika, hao ni watu katika ummati wako, yatrukuna alhalala wa yatuna alharama, hao ni watu katika ummati wako ambao kwamba ni wenye wake zao wa halali, wakawaacha wake zao za halali, wakawaendea wanawake ambao kwamba ni waharamu, waliyadhu billahi min dhalika. Yani leo mtu asikie raha kufanya tendo la ndoa na nani? Na mke wake wa halali, raha yake tena, waliyadhu billahi min dhalika. Wengine wakwambia haramu tamu tena, nasikia nakwambia nini? Haramu tamu, yani ile halali, yani subhanallah, ni mtihani mkubwa. Ndio Mtume sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam akasema, lam tadhhari alfahishatu fi qaumin qattun hatta yu'linu biha illa fasha fihim at-ta'un. Wallahi hayatadhihiri machafu kwa watu na wakawa hawakanyani, ambapo kwamba zaidi hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam anakusudia nini? Anakusudia zina, isipokuwa illa fasha fihim at-ta'un, isipokuwa utaenea kwa wao ugonjwa wa kuambukizana, sawa, ambapo kama vile kipindupindu na mfano wake. Tauni ni ugonjwa wote ambao kwamba mwingine anaweza akampa mwingine. Wal aujao, sawa, na maradhi au na machungu ambayo kwamba watakayopata, allati lam takun madat fi aslafihim alladhina madaw, magonjwa ambayo kwamba hayajawahi kutokea wala hayajawahi kusikika kwa wale ambao kwamba waliopita kabla yao. Angalia, subhanallah, maashara almuslimin, leo vile uzinifu ulivyoenea katika mujtamaa wetu, leo vile uhasharati, watoto ambao kwamba waliozaliwa nje ya ndoa walivyoenea katika miji yetu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam kama alivyosema, na maneno yake hayanguki, la taqumu saa, hakiwezi kusimama kiyama mpaka awe sawa, mpaka awe sayyidun nas Lukaa bin Lukaa, mpaka awe mbwana, kiongozi, mzee wa mji, msimamizi wa kitu fulani, ni mtoto ambaye kwamba ni mwanaharamu, mtoto wa mwanaharamu. Yeye ni mwanaharamu na babake naye ni mwanaharamu, labda na mamake pia ni mwanaharamu. Hebu niambie nini kitakapatikana katika mjtama kama ndio hii hali ambayo kwamba tuko nayo. Twalia leo, kila mmoja atasikia yualia, kazi hakuna, kazi hata zikiwekwa hazina baraka. Waliokuwa na kazi, wasiokuwa na kazi, wote wanalia, maisha yamekuwa magumu. Ni kwa sababu ya nini? Ya machafu. Ni kwa sababu kama Sayyidina Ali alivyokuwa akisema, ma nazala bala'un illa bidhanbin wala yurfa'u illa bitauba. Hakuna mateso yote atakayotokea katika mji au nyumba au mtaa isipokuwa ni kwa sababu ya madhambi. Wallahi billahi tallahi, watu waliokaa sawa sawa, mweza mkawa na duka nyote pamoja, lakini faida anayopata huyu na hasara anayopata huyu ikawa ni tofauti kabisa. Mtu akikaa sawa sawa. Ndugu zangu Waislamu, kila mara ile neno tunalisema, kwa Mungu hakuna shortcut. Kwa Mungu hakuna shortcut. Qul amantu billahi thumma istaqim, sema ni muamini Allah kisha kaa sawa sawa, hakuna janja janja. Innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu, hao ndio wanaotaka Allah, ndio wanaotambua Allah. Kwa hivyo maashara muslimin, katika jambo tunalojifundisha ya kwamba familia yoyote Nyumba yoyote ambayo kwamba ndani yake kutakuwa na watu ambao kwamba ni wazinifu, ndani yake kutakuwa na watu ni tayari kuswala, wallahi maisha yao hayawezi kuwa na baraka ndani yake abadan, watateseka. Na kuteseka, ndugu zangu Waislamu, si kwamba hata hawana kazi, watoto wote wana kazi, lakini hawamwangalii baba yao. Ni mateso ama si mateso? Mateso haya. Muna kazi nyote, lakini mara huyu ana kansa, mara huyu ana hiki, mara yule ana kile. Muna raha kweli katika familia kweli, muna pesa alhamdulillah, muna kazi, lakini ndugu nyote hamuelewani, nyote moto pamba, kwa sio. Waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka, maishatan dhanka ma'asha almuslimin. Si kwamba hauna kazi, si kwamba hauna mali, si kwamba hauna nyumba. Wallahi utakuwa na nyumba. Ni wangapi ambao kwamba nyumba zao waziona moto, wanaona afadhali wakae maskani, kwamba acha nikae kae bwana, nikienda atakuwa shalala ushetani huko. Moto nyumba moto, kwa sababu ni nyumba ambayo kwamba ndani yake sawa, ndio kama vile ulama wanasema kwamba buyutun, sawa, nyumba ambazo kwamba fihi shayatin, kuna baadhi za nyumba, kuna baadhi za mitaa, kuna baadhi za familia, wao masaa 24 ndani yake wako na nani? Wako na mashetani. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, katika mambo ambayo kwamba tunayojifundisha katika safari kama hii ya al-Isra wal Mi'raj ni kwamba tutakapokuwa ni wenye kufanya madhambi, basi tujue wazi ya kwamba sisi si tu ambao kwamba tutakaoteseka, bali tutakuwa ni wenye kuitesa hata jamii. Katika miongoni mwa mambo ambayo kwamba tunayojifundisha katika al-Isra wal Mi'raj ni shajaatu nabii sallallahu alaihi wasallam fil jahri bil haqqi, ushujaa wa mtume katika kuidhihirisha haki bila kujali rangi, sawa, bila kujali huyu ni nani, bila kujiangalia huyu ni nani. Hakuna mtu mwangalia sura za fulani unaogopa kusema ukweli, unakunja mkia unaweka nyuma, kwa sababu kuna fulani ya kunyoshea mkono. Ukisema basi mkono utafanya nini? Utakatika. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa hivyo. Angalia, Mtume sallallahu alaihi wasallam alijua wazi kabisa kwamba hili jambo nitakalowaeleza hatofanya nini, hawatalikubali, kwa sababu ni jambo ambalo kwamba haliingia kidini. Safari ya kwenda mwezi, kwenda peke yake, kurudi mwezi, leo ni nimeenda. Bal subhanallah, katika mambo ulama wanayosema ya kwamba wako baadhi ya ulama wanasema ya kwamba safari ilivyokuwa ni fupi ni kiasi cha mtu ambaye aliolala sehemu akiamka huwa kuna moto moto, si ndio? Baadhi ya ahlul ilm wanasema safari ilivyokuwa ni fupi na kimuujiza ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kama alienda na alirudi, bado pale pale alipolala bado kulibakia kuna moto. Bado ule moto wa mtu ama ukikaa pale ukiamka ukigusa sasa kuna moto Ukilala basi baadhi ya ahlul ilm wanasema Mtume alipelekwa na alirudishwa, na pale alipokuwa amelala bado kulikuwa na moto. Kwa hivyo ilikuwa ni jambo ambalo kwamba kivyovyote alijua wazi kwamba Makoresha watafanya nini, hawatolikubali. Lakini kwa sababu hawatolikubali wao, yeye ndo hakulizungumza? Hapana, haikuwa ni sababu yeye kutolizungumza. Alilizungumza baada ya kuwajua wazi kwamba hawatafanya nini, watalipinga, na akalisema. Kwa hivyo hata mimi na wewe pia haki ni haki. Ndio maana Sayyidina Umar akasema nahnu qaumun la nakhafu fillahi lawmata laim, wallahi sisi ni watu ambao kwamba hatuogopi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu lawama zenye tutasema ni haki ni haki, hatujali itamuudhi nani, itamfurahisha nani, yeye ni shauri yake, yeye afurahike audhike, madamu ni haki tutafanya nini? Sisi tutasema. Lakini sisi tutaweza kweli hivyo? Ah, subutu. Utasema wapi wewe? Kishasema kuna bahasha kila Ramadhani waletea utakatio, utasema sema wapi? Huwezi sema, utanyamaza. Kuna kigunia kila mwisho wa mwezi waletewa, utasema? Sema uone kama ufi na njaa. Sawa, wewe unaamini kwamba binadamu ndio mwenye kuruzuku, utasema itabidi ukunje mkia. Kwani yeye mwenyewe hajui kama hii si haki? Wasikie vile mtu anavyojitetea. Kwani yeye mwenyewe hajui kama hii si haki? Yaani ile kusudi kwamba usaiwajua. Basi kama yeye kwamba ilikuwa ni haki, ilikuwa Mwenyezi Mungu haina haja atumilize mitume, si ndio? Tena mitume baada ya mitume, mitume baada ya mitume. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye akaonesha ushujaa wake wa kueleza haki, tena kukusanyiwa watu kwamba ni kweli nilipelekwa na nikarudishwa, mkubali msikubali, hiyo ni shauri yenu, lakini mimi nasema kama haki. Kwa hivyo hata mimi na wewe pia ndugu zangu Waislamu tusimame na msimamo wa kisawasawa na msimamo wa haki, billati hiya ahsan. Bas hiyo ndio kitu muhimu. Ud'u ila sabili rabbika bilhikmati wal mau'izati hasana. Hata kama ni haki kuna namna yake. Na cha ajabu, angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapotuambia kwamba katika kulingania au katika kumwambia mtu haki, jambo la kwanza lazima utumie nini? Hikma. Hikma ni mambo matatu kama ulama wanavyotuambia. Maana ya hikma, utamwambia mtu vipi? Sawa, utamwambiaje yule mtu?
Utamwambia wakati gani, akiwa na hali gani, na utatumia maneno gani? Mwanzo nafikiria kabla sijamwambia huyu mtu, nikimwambia maneno, shekhe, wewe usiposwali wewe ni motoni tu wewe. Atakwambia sawa, kama moto babako, acha nikaingie. Hapo hakuna kitu umefanya, si ndio? Kama moto ni babako, si ndio? Ama mwingine anaweza kujibu vibaya zaidi, Allah kaumba pepo na moto, kama sote tutaenda peponi, nani atakaenda motoni? Acha wengine sisi tuende motoni na wengine nao waende. Ni kwa sababu ile haki ni kweli, ni haki, lakini ulivyoizungumza, angalia kama ule mfalme alipoota, ameota kwamba meno yake yote yamevunjika. Meno yake yote amefanya nini? Yamevunjika, ameota usingizini. Akaita, leteni wenye kutafsiri ndoto. Akaletwa yule wa kwanza, akamwambia hii inaonesha kwamba watu wako wote watakufa, utabakia wewe peke yako. Akasikia vibaya sana, akasema mtieni jela. Akaletwa wa pili, akamwambia nimeota kadha na kadha na kadha. Hii inaonesha kwamba familia yako yote itaondoka, utabakia wewe peke yako. Akasema mtieni jela. Yaani yeye mwenyewe ameota ndoto ya kumbabaisha na maneno anayoambiwa kawa ni maneno mabaya, ni maneno ya kweli. Sema mtieni jela. Akaletwa mtu wa tatu, akamwambia bwana, nimeota kadha na kadha na kadha na kadha. Aba, mashallah, mabruk sana, Mwenyezi Mungu akubarikie. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakupatia umri mrefu, wewe utakuwa ni katika watu ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakawapatia umri mrefu. Oh, mashallah, barakallah. Sasa hii ni ya kwanza na pili na tofauti gani? Ha? Ya kwanza na pili na tofauti gani? Ni kwamba watu wake wote watakufa, ina maana yeye atakuwa bado yuko hai, atakuwa na umri mrefu. Na hii kwamba wewe utakuwa na umri mrefu, lakini ni yale maneno ambayo kwamba yaliyotumika. Kwa hivyo ud'u ila sabili rabbika bil hikma, wal maneno ni yale yale, lakini hikma ndiyo kitu kizuri. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alidhihirisha haki, lakini kwa njia nzuri, si kutukana watu. Sisi tutasema bwana, kama tukusema sisi, nani atasema? Tunaona tuandika kwenye mitandao, eh? Sisi tutasema, tujali sisi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa yuwajali. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa amekaa na masahaba zake akasema kuna watu 70,000. Watu wangapi? 70,000. Si masahaba, watu katika ummati wangu 70,000 watakwenda kuingia janna siku ya kiyama bighairi hisab wala sabiqati aladhab. Hawataingia ndani ya janna bila ya hisabu yoyote wala bila ya kupata adhabu zozote. Hawatapata adhabu za sakaratul maut wala adhabu za kaburi, watakwenda kuingia peponi. Mmoja katika masahaba akamwambia Rasulullah, niombee na mimi ni katika hao. Mtume akamwambia wa anta minhu, hata wewe pia ni katika wao. Mwingine naye akainua mkono akamwambia Rasulullah, niombee na mimi niwe katika hao. Mtume sallallahu alayhi wasallam hakumuombea, akamwambia sabakaka Ukasha. Huyo wa kwanza alikuwa amesema anaitwa Ukasha, amemwambia Ukasha ashakutangulia, kwa hivyo huna nafasi ya kuombea. Sasa shurahul hadithi wanakwenda kufanya tatabu, kumwangalia huyu bwana ni nani na kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam akatae kumuombea. Subhanallah, wakisema wakienda wakiangalia, baadhi ya ahlul ilm wanasema wakamkuta kwamba huyu bwana ni mnafiki, ni katika wanafiki. Kwani Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hawezi kumwambia wewe ni mnafiki wewe, innal munafiqina fi darkil asfali minan nar. Mtume alikuwa anashindwa kumwambia hivyo, wewe ni mnafiki, na mnafiki mashiko yake ni wapi? Ni motoni, tena fi darkil, utakuwa katika floor ya moto wa jahannam. Nikuombee wewe uende uingie peponi, utaingia saa ngapi? Na Mtume alikuwa hawezi kumwambia hivyo, anaweza, lakini mbona Mtume sallallahu alaihi wasallam asimwambie? Amwambie sabaqaka Ukasha, Ukasha amekutangulia. Ndio hiyo ud'u ila sabili rabbika bil hikma. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kweli alikuwa ni shujaa katika kuidhihirisha haki, lakini akitumia hikma kabla hata ya kuzungumza. Mwisho kabisa ndugu zangu Waislamu, naona time zimeenda sana, mtanisamehe, ni kwa sababu ya umuhimu mambo kama haya. Katika safari kama hii tunajifundisha ahamiyatu swala, umuhimu wa swala. Ndugu zangu Waislamu, wallahi wengi wetu hatuswali, wake zetu majumbani wengi hawaswali, wengi wetu vijana wetu hawaswali, mabanati zetu hawaswali. Hii ni laana. Mtume sallallahu alaihi wasallam kama yuwasema, tariku swala mmoja anaathiri jirani 40. Tena wanasema ulama upande wa kulia, wa kushoto, mbele na nyuma. Ni nyumba ngapi? 40 mara 4 ni ngapi hiyo? 80, si ndio? Nyumba 80 zinapata kisirani kwa sababu ya tariku swala. Leo tuna matariku swala 80 katika mita yetu. Tutasaidika vipi? Tutaendelea vipi ndugu zangu Waislamu?
Hakuna shortcut. Mimi hili neno talirudia mara kwa mara mpaka likae katika akili. Hakuna shortcut katika mambo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe Mungu amekuamrisha hivi, fanya hivi. Allah amekukataza hivi, wacha janja janja nyingi. Ujifanye wewe ni janja, ni janja wa mji, wajua mambo mengi. Sawa, wewe jua mambo mengi, lakini si kwa kwamba Allah atachukua roho yako ndio utajua ulikuwa wajua mengi ama mengi ulikuwa huyajui wakati huo. Kwa hivyo inshallah, ndugu zangu Waislamu, katika jambo lingine muhimu sana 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 katika safari hii ni ya Al-Isra wal Mi'raj ni kutuonesha umuhimu wa swala kama ahlul ilm wanavyotuambia, ikiwa ibada zote Mtume, sikiliza haya maneno nimalizie nayo, ikiwa ibada zote Mtume aliletewa biwasitati Jibril, sawa, aliletewa kupitia njia ya Jibril. Hii ni moja. Jambo la pili, ibada zote Mtume sallallahu alaihi wasallam aliletewa akiwa juu ya mgongo wa nini? Wa ardhi, lakini isipokuwa ibada ya swala. Ibada ya swala Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, jambo la kwanza hakupatiwa biwasitati Jibril, alipewa moja kwa moja na nani? Allah tabaraka wa taala. Jambo la pili ambapo kwamba ndio zawadi kubwa aliyopatiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika safari kama hii, alipandishwa mpaka wapi? Mpaka mbinguni. Kwa hivyo wewe jiulize kama kweli una akili wewe, hata kama ni kidogo, wajifanya una akili kwa mambo mengine. Alkaisu man dana nafsahu, mwenye akili ni yule mwenye kuipima nafsi yake, wa amila ma ba'dahu, na atakayefanya yale atakayomsaidia baadaye. Sijifanye una akili sana, waona sana, una maono. Wallahi hakuna mwenye maono yule ambaye kwamba hatekelezi ibada za Mwenyezi Mungu, hasa swala. Mtume anasema al-ahdu alladhi bainana wa bainahum as-salah, tofauti baina sisi na soko Uislamu ni swala. Kama swala wewe ni kafiri kabisa mia mia kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hivyo inshallah taala tuhimize familia zetu, tukianza sisi wenyewe na nafsi zetu kushikamana na swala tano kwa jamaa. Hii ni misikiti haikujengwa kwa sababu ni mapambo, imejengwa kwa sababu wanaume waje waswali ndani ya misikiti, wanawake waswali ndani ya majumba yao kama alivyotufundisha Bwana Mtume sallallahu alaihi. Kama hamkuji kuswali Ijumaa mpaka Ijumaa, Idi mpaka Idi, Ramadhani mpaka Ramadhani, Uislamu gani akhi huo? Wataka ubarikiwe katika maisha yako, wataka watoto wako wabarikiwe, watabarikiwa wapi? Ni laana juu ya laana juu ya laana ambapo kwamba atakuwa anateremka katika majumba yetu, katika biashara zetu itakuwa ni dhiki juu ya dhiki juu ya dhiki. Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Assalamu alaykum.